The use of the present perfect tense. Matumizi ya wakati uliopo timilifu. The use of the present perfect tense. Matumizi ya wakati uliopo timilifu. Number 1. To indicate completed activities in the immediate past. Kuonyesha shughuli zilizokamilika kwa muda mfupi uliopita. To indicate completed activities in the immediate past. Kuonyesha shughuli zilizokamilika kwa muda mfupi uliopita. Example, mfano, he has just gone out. Ametoka. He has just gone out. Ametoka. It has just struck 10. Imepiga 10. It has just struck 10. Imepiga 10. Number 2. To express past actions whose time is not given and not definitive. Kuelezea vitendo vilivyopita visivyojulikana muda wake na visivyotimilika. To express past actions whose time is not given and not definitive. Kuelezea vitendo vilivyopita visivyojulikana muda wake na visivyotimilika. Example, mfano, have you read Shigongo's books? Umeshasoma vitabu vya Shigongo? Have you read Shigongo's books? Umeshasoma vitabu vya Shigongo? I have never known him to be angry. Sijawahi kumfahamu kuwa ana hasira. I have never known him to be angry. Sijawahi kumfahamu kuwa ana hasira. President Magufuli has been to Dodoma. Rais Magufuli amekuwepo Dodoma. President Magufuli has been to Dodoma. Rais Magufuli amekuwepo Dodoma. Number 3. To describe past events. Kuelezea matukio yaliyopita. To describe past events. Kuelezea matukio yaliyopita. Example, kwa mfano, they have eaten all the biscuits. Wamekula biskuti zote. They have eaten all the biscuits. Wamekula biskuti zote. I have cut my finger and it is bleeding now. Nimejikata kidole kinatoa damu. I have cut my finger and it is bleeding now. Nimejikata kidole kinatoa damu. I have finished my work. Nimemaliza kazi yangu. I have finished My work. Nimemaliza kazi yangu. Number 4. To denote an action beginning at some time in the past and continuing up to the present moment. Kuonyesha kitendo kinachoanza muda fulani wakati uliopita na kuendelea mpaka wakati uliopo. To denote an action beginning at some time in the past and continuing up to the present moment. Kuonyesha kitendo kinachoanza muda fulani wakati uliopita na kuendelea mpaka wakati uliopo. Example, mfano. Example, mfano. I have known him for a long time. Nimemfahamu kwa muda mrefu. I have known him for a long time. Nimemfahamu kwa muda mrefu. He has been ill since last week. Amekuwa mgonjwa toka wiki iliyopita. He has been ill since last week. Amekuwa mgonjwa toka wiki iliyopita. We have lived here for 10 years. Tumeishi hapa kwa miaka 10. We have lived here for 10 years. Tumeishi hapa kwa miaka 10. We have not seen him for several months. Hatujamuona kwa miezi kadhaa. We have not seen him for several months. Hatujamuona kwa miezi kadhaa. Dear visitor, don't miss the coming class. This lesson is continue. Usikose kipindi kinachokuja. Somo hili linaendelea.